Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi leo nimekwambia kwamba kazi yangu itakuwa ni kusaka tu vitu ambavyo vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Nimetoka kuletea sababu ambayo watu wamedadafua kwamba bwana Zuchu kumbe yuko hapa Tanzania, amemleta NJ mtoto wa Diamond Platnumz ili waweze kushoot video ya wimbo wa kwake Diamond Platnumz Happy Birthday, na wakasema kwamba ile video inatoka tarehe 2 ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz pamoja na NJ. Kwa maana yake Diamond Platnumz ametuma mtoto wake ambaye ni pacha wake kwamba bwana mlete mtoto wangu tushuti video hii ambayo inatarajia kutoka mwezi wa 10 tarehe 2 ambayo ni siku ya kumbukumbu yao ya kuzaliwa. So ndio maana Tanasha Donna Oketch yuko hapa. Unaona bwana. Lakini pia hapa kuna kitu ambacho wameweza kuandika watu wengine, wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, kwa sababu alikuwa amekaa kimya kipindi kirefu, watu walikuwa wanajiuliza kwamba Tanasha yuko wapi, Tanasha yuko wapi, Tanasha vipi, mbona kimya na nini, unajua zile. Na Tanasha Donna Oketch sasa hivi bwana, unaambiwa kwamba anataka kurudi kwenye muziki. Anataka kurudi sasa kuanza kuimba kwa sababu alikuwa na mishemishe zake. Sasa ameona kwamba da, aisee, mbona nimekaa kimya muda mrefu, labda nimeshasahaulika na nini. So akaamua kumtumia Mama Dangote ili aweze kurudi kwenye peak, ili aweze kurudi kwenye kuzungumziwa, ili hata atakapotoa project yake basi inaenda mjini. Ni watu wanazungumza jamani, sio mimi. Unaona bwana. So nawaletea kila chanzo na nini ili muweze kuona. So kama huyu hapa anasema kwamba muziki wake ulishakufa, sasa anataka kumtumia Diamond Platnumz na familia yake ili kurudi tena kwenye career yake. Unaona bwana, anasema something big is coming soon. Na kojoa mie. Hii ilikuwa ni kauli ya Tanasha Donna Oketch ya something big is coming soon. So watu ndo wanasema hivyo kwamba bwana career yake, muziki wake ushapotea, so sasa hivi anamtumia Mama Dangote ili aweze kurudi. Huyu akaja akasema happy birthday mama. Nimekumbuka Pugi aka anasema kwamba alishamuish Mama Dangote the same pia. Unaona bwana, so hii wamechukua kile kiujumbe cha Tanasha Donna Oketch ambacho alikuwa amekiandika, kile kikadi kile ameandika happy birthday ma. So huyu hapa amekuja pia na kupost anasema happy birthday ma. Nimekumbuka pia Pugi ambaye ni Hamisa Mobetto alishagawahi kumuishi Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, ma here ma there ma everywhere. Huyu akaja akasema na mtaongea bado hamjaongea, kwa sababu kwamba he gonna wife me. So hii ilikuwa ni kauli ya Tanasha Donna Oketch kwamba bwana Diamond Platnumz atanioa. Kwa sababu kwamba kitu cha kwanza kilichokuja akilini mwangu jamani, hii ni hii something big is coming soon, baada tu ya kuona yale matukio yote. So unaona bwana, so hapa pia naye ana support kwamba kitu cha kwanza ambacho kilimuingia akilini au kilimuijia akilini baada ya kuona Tanasha Donna Oketch kwenye ile familia, akajua tu huyu anataka kurudi kwenye muziki. Kwa sababu kwamba kwani bado anaimbaga jamani. Akaja akasema jamani, mwacheni arudi hapo, kwamba mwacheni arudi hapo aongeze familia. Sasa mnataka aende wapi? Na yeye ni kama Zuchu tu, hakuna choice. Yakaja akasema hatimaye Derin na Basa wamekutana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tena arudi kwa media, mama mkwe anaingilia mahusiano yake na Mondi. Unaona bwana, anasema ndio atachokwa vizuri. So huyu hapa by the way, hii ni atachokwa au atachekwa vizuri. Huyu hapa ameweza kudai kwamba kuna kauli by the way, kipindi cha nyuma Tanasha Donna Oketch aliwahi kusema alikuwa Kenya by the way, kipindi ameachana na Diamond Platnumz, akasema sababu ambayo ilipelekea pia, mojawapo ya sababu ambayo ilipelekea pia yeye kuondoka pale kwa Diamond Platnumz ni Diamond kuwa mtoto wa mama sana. Wale wanaitaga ni mama's boy. Kwamba kuwa mtoto wa mama sana, yani kuna kipindi mpaka mama yake Diamond Platnumz anaingia chumbani kwa Diamond Platnumz bila ruksa, Kwa vyovyote muda wowote anaotaka anaingia na anafika, anakagua vitu, anakagua kitanda kama kimetandikwa nini, yani hivyo, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alikuwa anakichukia kweli. So kuingiliwa hivyo privacy zako maana yake na nini inakuwa haileti maana. Ndio maana huyu hapa amesema kwamba tena arudi kwa media alafu aanze kusema mama mkwe anaingilia mahusiano yake na Mondi, hapo ndipo atachekwa vizuri. Huyu hapa akaja akasema
Please Zuchu, move on. Wewe ni famous enough sasa, hautakiwi kumng'ang'ania Diamond Platnumz tena. Anasema hii familia itafanya maisha yako kuwa ya ajabu sana, kwa sababu sasa hivi hau concentrate kabisa kwenye muziki wako, una concentrate na hii familia ambayo haithamini thamani yako. Anasema kwamba sasa hivi bwana, inatakiwa ufikirie sana kuhusiana na pesa na sio hii familia. Yakaja akasema kwamba maisha yake tu sasa hivi ameshakuwa ni ajabu ajabu sana, kwa sababu kwamba yani Zuchu bwana, please usije kuolewa na hii familia. Yani hii inawezekana Tanasha Donna Oketch katoa kwa upendo zawadi, lakini ilikuwa kuna haja gani ya kuposti kipindi hiki? Huyo Zuchu anatukanwa kama nini? Angekuwa unamchukulia kama binti yako ungefanya, na unajua kabisa Mange Kimambi anataka sababu tu. Hebu mpumzisheni jamani, binti wa watu. Yani kwa kutumia uungwana tu, hii kitu inasema mengi jamani. So unaweza kuona hapo jinsi ambavyo watu wanasema kwa sababu kwamba Zuchu anatakiwa ajitambue, kwa sababu hii familia jamani ni haimtaki. Ni binti gani ambaye hajitambui? Anataka attention tu kwenye social media. Tanasha Donna Oketch kashamcheka vya kutosha kwa jinsi ambavyo anafanyiwa kila siku huyu Zuchu, lakini bado tu hataki kuachana na Diamond Platnumz. Anasema haya mambo ambayo leo anafanyiwa na anaona yeye ni fresh tu, yatakuja kumgharimu kesho, kwa sababu yeye anachokifanya ni kutaka kuonesha watu kwamba anapendwa, lakini kumbe ndani ya moyo wake anaumia. Kwa sababu kwamba umeona, yani Mungu ampe nguvu aendeleze kipaji chake, aachane na mahusiano yenye drama, maana hata kuposti video yake hawajaposti. Najua ataumia Zuchu, ila mapema hii best.